Maisha na Afya wiki hii tunaangalia tatizo la kupooza kwa ubongo nchini Cameroon. Athari za muda mrefu za COVID-19 hata baada ya kupona ni zipi? Na tutaangalia namna ya kutunza macho yako yawe na afya bora. Naitwa Mkamiti Kibayasi na ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Wiki hii ninaangazia swala la ugonjwa wa kupooza kwa ubongo au cerebral palsy. Ni aina ya ulemavu unaoathiri harakati za uratibu wa mtu. Kwa mujibu wa kituo cha kuzuia na kudhibiti magonjwa Marekani CDC, ugonjwa wa kupooza kwa ubongo husababishwa na hitilafu katika ubongo ambapo hutokea kabla, wakati au muda mfupi baada ya mtoto kuzaliwa. Hakuna tiba ya ugonjwa wa kupooza kwa ubongo. Watu ambao wanakabiliwa na hali hii hutaabika sana katika maisha yao yote. Na CDC inasema tafiti zilizofanywa kutoka idadi ya watu duniani kote inakadiriwa kwamba kiasi cha mtoto mmoja hadi wanne huzaliwa na cerebral palsy. Ninakupeleka nchini Cameroon, mahala ambako hali bado ni mbaya sana. Hakuna fursa ya upatikanaji elimu wala kukubalika katika familia pamoja na jamii kwa watoto wenye ugonjwa wa kupooza kwa ubongo. Ripoti ifuatayo iliyoandaliwa na Emmanuel Jules Ntapu kutoka Yaounde inasimuliwa hapa na Mary Mgawe.
Katika hafla ya maadhimisho ya siku ya dunia ya ugonjwa wa kupooza kwa ubongo au World Cerebral Palsy Day, Lucy alijumuika na wazazi wengine ambao wana kesi na changamoto zinazofanana na za kwake, ikiwemo fursa ya kupata elimu kwa watoto hawa wenye ulemavu wa aina hii.
Elle était née bien dans
Alizaliwa akiwa salama na wiki 2 baada ya kuzaliwa alianza kuonyesha dalili za ugonjwa huo. Mwanzoni alikuwa na hydrocephalus, yaani mkusanyiko wa maji kwenye ubongo, na baada ya hapo alipata homa ya uti wa migongo, kisha pepo punda. Hatukuweza kumtibu na tulipokuwa tunakwenda hospitali wakati wote tulisema atakuwa salama. Tulipofika hospitali, daktari alimwambia baba yangu kwamba alitakiwa afanyiwe upasuaji, lakini upasuaji huo ni nyeti. Baba alikuwa na hofu, alikataa.
Lakini kuwajumuisha watoto wenye ugonjwa wa kupooza kwa ubongo bado ni kizuizi kikubwa kwa jamii. Flore Kamden Ngasa, rais wa chama cha kuwasaidia watoto wenye ulemavu wa ubongo, yani Association of Support for Children Cerebral Disease, anaeleza zaidi.
Nous attirons vraiment l'attention des autorités.
Kwa kweli tunahitaji umakini wa mamlaka za serikali ili kuweza kuwashughulikia na hata kuweza kuwawekea shule zenye makazi ya watu wenye ulemavu wa aina hii.
Kiwango cha matukio ya ugonjwa wa kupooza kwa ubongo ni kikubwa sana nchini Cameroon, kulingana na wataalamu ambao wanazitaja baadhi ya sababu za athari hizi. Mmoja wao ni Dr. Awa Mbasi, mtaalamu wa masuala ya mfumo wa neva.
Comme des petits sorciers.
Watu wengi huwachukulia watoto wenye ulemavu wa kupooza kwa ubongo kama watoto wa ajabu, kama wachawi, mizimu, kama watoto wa nyoka au pepo wabaya ambao wamezaliwa upya ili kuifanya familia kuwa maskini.
Tangu kuundwa kwa chama cha kuwasaidia watoto wenye ulemavu wa ubongo ASEIMC mwaka 2017 mpaka hivi sasa kina zaidi ya wanachama na wafuasi 100.
Des accouchements à risque qui se déroulent.
Uzalishaji hatarishi ambao unafanyika katika vituo vya afya ambavyo havina uwezo wa kuchukua magonjwa yenye kesi ngumu. Kuna maambukizi ambayo huanza kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto husababisha ulemavu, kama vile mama anapotumia bidhaa zenye dawa za kulevya na pia mtoto kuzaliwa kabla ya wakati. Ni hali ambazo husababisha ukosefu mkubwa wa oksijeni katika ubongo.
Mary Mgawe, VOA, Washington.
Wakati huo basi, Maisha na Afya imezungumza na Dr. Edward Kija ambaye ni daktari bingwa wa mfumo wa fahamu kwa watoto katika Hospitali ya Taifa Muhimbili nchini Tanzania. Hapa anatuelezea kwa kina kuhusu ugonjwa wa kupooza kwa ubongo.
Cerebral palsy au kwa Kiswahili inaitwa mtindio wa ubongo ni tatizo linalowapata watoto, linaloathiri ubongo wa mtoto na kufanya ubongo wa mtoto ukashindwa kufanya kazi. Ni tatizo ambalo linatokea kwa mara moja bila kuendelea au bila kujirudia. Na ni tatizo ambalo linaweza likaathiri sehemu yoyote ya ubongo. Inaweza ikaathiri sehemu ya mbele ya ubongo, sehemu ya katikati ya ubongo au sehemu ya nyuma ya ubongo. Na kuendana na sehemu gani ya ubongo imeathirika, inaweza ikapelekea kuwa na aina tofauti tofauti za cerebral palsy. Cerebral palsy huwa inaweza kusababishwa na matatizo ambayo yanaweza yakatokea kwa mama wakati akiwa bado mjamzito, au inaweza ikatokea wakati mtoto anazaliwa, au inaweza ikatokea baada ya mtoto kuzaliwa. Ikiwa aidha tatizo limetokea wakati mtoto bado yuko tumboni, au wakati anazaliwa, au baada ya kuzaliwa, huwa inapelekea upungufu au ukosefu wa hewa ya oxygen pamoja na dawa, pamoja na virutubisho, hewa ya oxygen pamoja na damu pamoja na virutubisho vingine ambavyo mtoto anavihitaji kwa ajili ya kukua vizuri. Iwapo ubongo wa mtoto utakosa hiyo hewa ya oxygen, ndio itapelekea ubongo kuweza kupata madhara, na hii itapelekea kupata hili tatizo la cerebral palsy. Tatizo lenyewe la cerebral palsy likishatokea linakuwa limeshatokea. Kwa bahati mbaya, kwa teknolojia ambayo tuko nayo sasa hivi ulimwenguni, hatuwezi tukaliondoa lile tatizo likawa limeondoka kabisa. Lakini kwa sababu cerebral palsy huwa inaambatana na madhara mengine mbalimbali, ambayo haya madhara yanaweza yakatibika kabisa na kusaidia kuboresha maisha ya mtoto mwenye cerebral palsy pamoja na familia yake. Sasa kwa kifupi nitaelezea haya madhara ni madhara ya aina gani na jinsi gani tunaweza tukayatibu. Cha kwanza ni tatizo la kifafa. Tatizo la kifafa linatokea kwa kati ya 40% mpaka 50% ya watoto wenye tatizo la cerebral palsy. Na kifafa kinatibika kwa kutumia dawa ambazo zinapatikana katika sehemu nyingi za Africa pamoja na sana sana hapa kwetu Tanzania. Ni kwa watumishi wa afya tu kuangalia kwamba mtoto huyu anapata tatizo gani la kifafa na ni dawa gani ambayo itakuwa sahihi kwake. Tatizo la pili ni shida katika mfumo wake wa kuona na kusikia, ambapo katika mfumo wa kuona kama mtoto anakuwa na tatizo la makengeza au anakuwa na uoni hafifu, anaweza akapatiwa matibabu kwa wataalamu wetu wa macho na kuweza kumsaidia kuboresha uwezo wake wa kuona. Ikiwa bahati mbaya uoni wake umepotea kabisa, hii kwa teknolojia ambayo tunayo sasa hivi tiba yake bado haipo. Kwa wale watoto ambao wana shida ya kwenye kusikia, wanaweza wakapekewa vifaa maalum ambavyo vinaweza vikawasaidia katika kuboresha usikivu wao. Tatizo lingine linalowapata watoto wenye cerebral palsy ni shida katika mfumo wa kumeza, ambapo huwa inapelekea kuweza kupata maambukizi ya kifua mara kwa mara, na hii inaweza ikatibika kwa kutoa elimu, kwa kuelimisha wazazi jinsi ya kumlisha mtoto, jinsi gani ya kumweka mtoto aweze amekaa vipi ili aweze kumlisha vizuri. Na maambukizi ya kifua yenyewe yanatibika kwa dawa na anaweza kupona kabisa.
Unapaswa kuchunguza macho yako mara kwa mara kama inavyoshauriwa na mtaalamu wa afya ya macho, au kama una tatizo lolote kuhusu afya ya macho. Ni kama vile ilivyo muhimu katika kutunza afya ya mwili wako. Hii pia inajumuisha umuhimu wa kutunza afya ya macho. Baadhi ya magonjwa ya macho yanachangia mtu kupoteza uwezo wake wa kuona vizuri. Kwa maana hiyo basi, ni muhimu sana kutambua na kutibu magonjwa ya macho mapema iwezekanavyo. Kuna hatua kadhaa unazoweza kufanya ili kutunza vyema afya yako ya macho na kuhakikisha una uwezo wa kuona bila mahangaiko yoyote. Kula chakula chenye afya bora na kilichokamilika. Mlo wako unapaswa kujumuisha matunda na mboga mboga, hasa mboga za majani. Kula samaki wenye kiwango cha juu cha mafuta ya omega 3 kama vile salmon, tuna na wazuri katika kuimarisha afya ya macho. Kuwa makini kuangalia uzito wako wa mwili, kwa sababu kuwa na unene kupita kiasi kunaongeza hatari ya kupata kisukari, na mara unapopata kisukari kinakuweka katika hatari kubwa ya kupata tatizo la macho aina ya glaucoma. Fanya mazoezi mara kwa mara. Mazoezi yanaweza kusaidia kuzuia au kudhibiti ugonjwa wa kisukari, shinikizo la damu na ongezeko la juu la cholesterol. Magonjwa haya yanaweza kusababisha magonjwa ya macho na kupunguza uwezo wako wa kuona. Hivyo basi, kama unafanya mazoezi mara kwa mara, unapunguza hatari ya kupata matatizo ya macho na uwezo mdogo wa kuona. Vaa miwani. Mfiduo wa jua unaweza kuharibu macho yako na kuongeza hatari ya kupata mtoto wa jicho na uharibifu mwingine unaohusiana na umri wa mtu. Tunza macho yako kwa kutumia miwani ambayo inazuia asilimia 99 hadi 100 ya mionzi ya UVA na UVB. Epuka kuvuta sigara. Uvutaji sigara unaongeza hatari ya matatizo ya ugonjwa wa macho yanayohusiana na umri kama vile kupata mtoto wa jicho.
Unaendelea kutazama Maisha na Afya kutoka Washington DC. Oktoba 24 ilikuwa siku ya polio duniani. Ikumbukwe kwamba miaka miwili iliyopita dunia ilisherekea maendeleo makubwa sana katika kumaliza polio, kwani aina mbili kati ya tatu za virusi vya polio zilikuwa zimetokomezwa. Lakini wataalam wanasema janga la COVID-19 limezorotesha sana juhudi kubwa za kutokomeza polio. Kulingana na takwimu kutoka shirika la kuhudumia watoto katika Umoja wa Mataifa UNICEF, takriban watoto milioni 23 walikosa chanjo zao za kawaida katika mwaka 2020, ambapo ni ongezeko la watoto milioni 3.7 ikilinganishwa na mwaka 2019. Wakati huo shirika la afya duniani WHO linasema zaidi ya watoto milioni 80 wamepata chanjo ya polio kwa njia ya matone aina ya pili NOPV2 katika nchi 6 barani Africa. Nchi zenyewe mojawapo ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Niger, Liberia na Sierra Leone. Inaelezwa kwamba uchovu sugu, ukungu katika ubongo, kukosa usingizi, matatizo ya moyo na kupumua kwa tabu. Hizi ni baadhi ya dalili zinazofahamika kama long COVID, yani athari za muda mrefu baada ya kupata COVID-19. Mwandishi wa VOA Lesia Bakaletsi anatazama juu ya athari za long COVID na namna madaktari wa Marekani wanavyotibu hali hii. Kenneth Bwire anasimulia kwa kina.
Hata baada ya kupona COVID-19, watu wengi wanaripoti kupata athari za kudumu kwa miezi kadhaa baada ya hapo. Kulingana na ripoti ya Fair Health, taasisi isiyo ya kiserikali iliyolenga kwenye uwazi katika huduma za afya, ilieleza karibu asilimia 15 hadi 20 ya watu ambao wameambukizwa virusi hivyo vya COVID-19 wanaendelea kuwa na dalili za ugonjwa miezi kadhaa baadaye. Sana Morton mwenye umri wa miaka 14 kutoka Cleveland, ambaye alipata COVID takriban mwaka mmoja uliopita, anaeleza.
My smells came back, but they came.
Wakati uwezo wa kunusa harufu uliporudi, ulirudi kwa mtazamo tofauti kabisa, kama vile nilipoteza uwezo wa kunusa kila kitu.
Madaktari wanaoita huu ni mchakato mrefu wa uponyaji, yani long COVID. Shirika la Afya Duniani WHO inaziita hizi ni dalili zinazoendelea baada ya COVID-19, anasema Janet Diaz wa WHO.
It occurs in individuals with a history of probable or confirmed SARS-CoV-2 infection, usually 3 months from the onset of the COVID-19, with symptoms that last for at least 2 months and cannot be explained by an alternative diagnosis.
Inatokea kwa watu walio na historia ya maambukizi yanayowezekana au yaliyothibitishwa ya SARS-CoV-2, kawaida miezi 3 tangu kuanza kwa COVID-19.
Kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa Marekani CDC kimeorodesha dalili 18 za kawaida, ikiwa ni pamoja na kikohozi, maumivu ya kichwa, matatizo ya kupumua, kukosa usingizi, mapigo ya moyo yasiyo ya kawaida na mara nyingi uchovu sugu. Linda Geng wa Stanford Parks Clinic anafafanua zaidi.
Fatigue is a really common symptom.
Ni dalili zilizojikita na uchovu wake mara nyingi huambatana na kile wagonjwa hueleza kama brain fog au ukungu wa ubongo, ambapo itakuwa vigumu kuweka mkazo kwenye masuala ya utambuzi.
Dr. Linda Geng anafanya kazi na wagonjwa ambao walipata COVID-19 katika kliniki ya chuo kikuu cha Stanford. Anasema changamoto mojawapo ni kuhakikisha dalili hizi za kawaida ni baada ya COVID-19 na sio kitu kingine.
Hizi ni taarifa pamoja na ripoti chache zinazohusu maisha na afya ambazo unazipata kila wiki kupitia televisheni shirika za VOA Swahili kote Africa Mashariki na Kati. Unaweza pia kutembelea tovuti ya voaswahili.com kisha bonyeza maisha na afya kujua mengi zaidi. Naitwa Mkamiti Kibayasi kutoka Washington DC.